Ofisa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ameamua kutoa mwongozo kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 ya mwaka wa 2022. Barbara Gonzalez ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba amedokeza mipango ya klabu yao ya Simba katika dirisha dogo la usajili mwezi ujao, na anasema kwamba watafanya maamuzi magumu kwa maslahi mapana ya klabu. Kuna wachezaji wataachana nao ili waweze kupata wachezaji kuimarisha kikosi chao kwa michuano yote wanayoshiriki katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambako ndiko Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba wapo katika michuano hiyo. Kama unakumbuka, kumekuwepo na tetesi nyingi sana ambazo zikizungumzwa kuhusiana na kuwakosa baadhi ya mastaa, akiwemo star wa RS Berkane Victorien Adebayor ambaye inaeleza kwamba bado akili yake ya kuichezea Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa inaonekana kuongea kitu kikubwa zaidi na zaidi. Lakini ambacho kilishindwa kuweza kukamilika ni sehemu ya fedha ambazo klabu ya US Gendarmerie pamoja na wale ambao walikuwa na miliki walikuwa wanazihitaji kwa ajili ya kuweza kumwachia na kwenda kujiunga na Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba. Sasa kabla sijakwambia maadhimio ambayo wao watakuwa wameazimia, naomba nikukumbushe kwanza wachezaji ambao walikuwa wameingia kwenye nyota ya kutajwa zaidi na klabu ya soka ya Simba kiasi cha kuweza kuhitajika kusajiliwa zaidi katika kikosi chao. Kama unakumbuka, walikuwepo washambuliaji wawili ambao walikuwa wanatajwa. Yes, alikuwepo Moses Phiri kutoka Zanaco, umri wa miaka 29. Lakini pia alikuwepo Frank Mbella Etouga kutokea Asante Kotoko ambaye alikuwa na umri wa miaka 21, pamoja na Cesar Lobi Manzoki kutoka Vipers mwenye umri wa miaka 24. Simba ilifanikiwa kumpata Moses Phiri katika eneo hili. Attacking midfielder, kwa maana viungo washambuliaji, walikuwa ni Victorien Adebayor kutokea US Gendarmerie ya Niger. Alikuwepo Molaya Seiria kutokea Horoya ya Guinea, Stephane Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas ambaye Young Africans walimpata. Alikuwepo Alassane Diarra kutokea Red Arrows ya Zambia, ambako Simba hapa hawakufanikiwa kumpata mchezaji hata mmoja. Kwenye eneo la defensive midfielder alikuwepo Lamine Camara kutokea Generation Foot, alikuwepo Aaron Taylor ambaye alikuwa ni free agent, alikuwepo Marshal Zemba Ikong kutoka Upper GSFC. Hapa Simba pia hawakufanikiwa kuweza kupata huduma ya mchezaji yoyote. Kwenye beki wa kati alikuwepo Solomon Sakala kutoka Zesco, alikuwepo Karofu Baokoa ambaye alikuwa ni free agent, Suleiman Sakande kutokea AS Otoho, naye hapa Simba hawakufanikiwa kupata mchezaji hata mmoja katika mazingira kama haya. Ilikuwaje Simba wakashindwa kupata? Kwa sababu gharama za usajili kwa hawa wachezaji zilikuwa zinatajwa kuwa juu zaidi, kitendo ambacho Simba hakuweza kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kupata huduma ya kuweza kuwasajilia wachezaji kwa sababu gharama ambazo zilikuwa zinatajwa zilikuwa ni gharama za juu zaidi. So mwongozo ambao Barbara ameuzungumza hapa ni dhahiri kwamba Simba huenda wakakubali kuweza kuvunjika au kuvunja benki kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma ya wachezaji bora zaidi katika mashindano ya kimataifa. Na tunafahamu moja kati ya sehemu ambazo wao watakuwa wanahitaji ni pamoja na kwenda kufanya maboresho katika eneo la ushambulizi ambalo limeonekana kuwa ndio tatizo kubwa zaidi kwa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kuelekea katika namna ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakipambana kwenye mazingira ya wazi zaidi. So hii ni moja kati ya stories kubwa zaidi ambazo zinazungumzwa kwa namna moja ama nyingine kumhusisha Simba Sports Club, na ambacho kinaonekana ni kwamba uongozi wa Simba ni kama umekubaliana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanavunja benki yao. Malalamiko yamekuwa ni mengi zaidi kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma, kwa sababu hata Ahmed Ally alisema kama hawezi kushindana kwenye dirisha dogo la usajili, basi wasitegemee kuweza kuingia sokoni na kuweza kushindana kwa namna moja ama nyingine kwenye kiwango kikubwa zaidi. Wakati Barbara Gonzalez anatolewa kutoka katika eneo la wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na kwenda kuwa ofisa mtendaji mkuu kupitia mwekezaji, watu walihoji imekuwaje swala hilo likafanyika. Majibu yakawa kutokea kwa Crescencio Magori kwamba Barbara ni mzoefu kiutendaji ndani ya Simba na hawakutaka kusema kuwa Senzo walishindwana naye katika eneo gani kwa sababu kulikuwa hakuna uwazi katika mazingira yale. Lakini siri ambayo aliwahi kuzungumza ni kwamba Senzo alishindana na Simba kwa sababu ya kuingiliwa kwenye majukumu yake ya kiutendaji. Alipoanza Barbara, nakumbuka timu ilipata ushindi away dhidi ya AS Vita Club ya Congo.
Simba ikaja ikacheza robo finali. Of course mapambio yakaanza kwa Barbara kuwa anakwenda kuongeza mapato kwenye club, lakini watu wakafikia hadi hatua ya kumdhihaki Senzo. Mwisho wa siku mapato yamepatikana, ila sokoni kwa nini Simba haiendi kununua wachezaji bora? Kwa nini Simba haishindani kununua wachezaji wa klabu kubwa zaidi ambazo ni daraja la juu zaidi au daraja lake? Majibu ni kuwa mapato yapo, ila kwa kuwa klabu inaendeshwa kama family business, ukitaka kuona ugumu wa biashara kufanywa katika mazingira ya biashara ya familia, kwa sababu hapa kila mtu anakuwa na interest yake. Simba imeshindwa kumnunua Stephane Aziz Ki, imeshindwa kumnunua Victorien Adebayor, imeshindwa kumbakiza Bernard Morrison, imeshindwa kumrudisha Louis Miquissone, imeshindwa kumnunua striker wa maana. Matokeo yake wameenda kununua wachezaji kama Nasor Kapama, Nelson Okwa, Victor Akpan, Mohamed Ouattara, wote ambao hawachezi na hawajapata nafasi katika kikosi cha kwanza. Matatizo yote yanatokana na ubahili uliopitiliza. Hivi kwa vyanzo vya mapato ambavyo Simba inavyo, hivi inashindwa kweli kwenda Ivory Coast, Congo DR, Cameroon au Mali kutafuta striker wa maana? Wametoka kina Meddie Kagere, Mugalu, nani ni mbadala halisi katika eneo hilo? Matokeo yake wanataka kuwadanganya watu eti dirisha dogo watasajili. Hivi guys, ulishawahi kuona wapi timu ishinde kusajili kwenye dirisha kubwa kupata wachezaji wazuri ije ipate kwenye dirisha dogo la usajili? Kiufupi, Simba anapaswa kusubiri dirisha kubwa ili kuweza kufanya maboresho ambayo kwake anayaona kama huenda yakawa ni daraja zaidi la kuweza kuwafikisha katika mazingira ya wazi zaidi. Tetesi ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba kocha wekundu wa Msimbazi wa zamani ambaye alifurushwa Pablo Franco Martin anarejeshwa ndani ya klabu ya Simba muda wowote kutoka hivi sasa, na kwa mujibu wa ripoti ambayo imenifikia ni kwamba uongozi wa Simba upo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na Pablo Franco Martin ili kuweza kumalizana naye na hatimaye kurejea zaidi. Tayari mwamba yupo Dar es Salaam na lolote linaweza likatokea kwa ajili ya kuweza kumrejesha ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kama sehemu ya mwalimu ambaye anakwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba. Kama unakumbuka, Pablo Franco alikwenda na Simba katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho msimu jana, na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao walikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini hadi hivi sasa stories ambazo zinazungumzwa ni kwamba Pablo anakwenda kutengeneza mazingira ya kuweza kuongeza nguvu zaidi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanakasirishwa sana na kitendo cha miliki wa klabu hii ama mwekezaji wa klabu kuto kufungua mzigo wa kutosha zaidi ili mambo yaweze kukaa sawa zaidi. Kila nikijaribu kuuliza mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba kwamba ni wabaili, timu ambayo ina mwekezaji wa 20 billion, ina mdhamini mzuri bilioni 26, marupurupu mengi zaidi, inashindwa kweli kufanya usajili wa kueleweka, huo ni dhahiri inawezekana ukawa ubaili mkubwa zaidi. Viongozi inabidi wajiulize, uwekezaji wote na udhamini wote huo unaendana na quality ya wachezaji waliosajili? Uwekezaji na udhamini huo na mapengo kwenye benchi la ufundi unaendana? Kama jibu ni no, basi wajiulize wao kwa wao, ni kiongozi yupi anaenda kinyume na wao, then wawaambie zaidi mashabiki wamjue mchawi wao ni nani kati ya hao viongozi. Kama wanashindwa kumuondosha, basi wao mashabiki wamuondoshe. Unaona, eh? Haiwezekani watu walale njaa wakati pesa wanayo. Haiwezekani watu wawe na uchu wa mafanikio wakati pesa ipo. Waleteni wachezaji wenye hadhi ya kuitumikia Simba, hata wakifungwa waone wanachokifanya uwanjani. So ubaya ni kwamba Simba Sports Club inafungwa huku ikiwa imecheza mpira mbovu zaidi. Mbona wakati Simba Sports ikifungwa na Orlando kule South Africa robo finali, mbona watu walikuwa hawalalamiki? So walikuwa wanaonya jitihada zao. Ni kwamba wanalalamika kwa kuwa timu haita ikipoteza mchezo bado inacheza kiwango hafifu. Mashabiki wa Simba wana hasira sana na wamenituma niwasilishe ujumbe wao kwenda kwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. Wengi wanatamani kuona wachezaji kadhaa wakirejea kunako club. Gerson Fraga, Bruno Kanut hawapo pia wakikwenda zaidi kwenye eneo la Simba, na inawezekana akawa ni mbadala zaidi katika mazingira mazuri zaidi. Moja ya viungo katili sana katika mazingira ya wazi, na stories ambayo ipo ni hiyo, na kinachosubiria ni kwamba mazingira ambayo yako hivyo katika mapambano ya kuweza kuongeza zaidi. Bongo ni nchi tamu sana. Pablo yuko zake Dar es Salaam na anakula maisha.
Muda wowote atatangazwa kama kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba baada ya kuonekana changamoto ambazo zimeweza kujitokeza katika mazingira ya wazi zaidi. Una maoni gani? Drop maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.